Ulinzi wa mazingira ni jukumu la kila mtu, na mmoja kati ya watu wanaofanya hivyo ni Noordin Kasoma kutoka nchini Uganda, ambaye hutengeneza baiskeli akitumia mianzi. Yeye hutumia mianzi iliyopea anayonunua kutoka kwa wakulima sehemu zote za nchi.
Of promoting the bicycle and the environment would make more impact when we have the bamboo, because we have to plant the bamboo, then we harvest the bamboo after 3-5 years. So in the process of bamboo growing, it will be saving the environment and reducing on the carbon dioxide in the atmosphere.
Baiskeli hizi zinajulikana kama bogali, jina ambalo limetoholewa kutoka kwa neno bamboo na lile la gali kama zinavyoitwa baiskeli katika lugha ya Luganda. Ijapokuwa kuna sehemu kama vile mnyororo na pedeli ambazo ni za chuma, sehemu kubwa ya baiskeli hizi ni mianzi ambayo Noordin na mafundi wake huunganisha kwa vyuma kwa kutumia maganda ya miti. Kwa namna hii anatumia vyema mazingira. Kazi hiyo si rahisi, kwani bwana huyu anaweza tu kutengeneza baiskeli tatu kila mwezi ambazo yeye huuza dola 400 kila moja.
So we have the bamboo dried for 3 to 5 months. When the temperatures are stable, we normally ship.
Licha ya juhudi hizi, Waganda wengi bado hawajaamini ubora wa baiskeli anazounda Kasoma, lakini watu wengi kutoka nchi za kigeni ndio wanaothamini kazi yake na ndiko soko la baiskeli zake liliko.
So at this point is where we have our hand tools, like the rasp files. Durability, as I told you, we give you a 5 years guarantee on our product. So I'm very sure, since I'm a cyclist and the people I'm training are cyclists and they normally test them. We normally do fatigue tests and strength tests on the bike, on every frame that we have to send out. For example, in Germany, they have better testing machines for these bikes. So every time we send a prototype, it is taken through tests and then we get the feedbacks. So I'm very sure.
Kasoma alijifunza kuunda baiskeli baada ya kuhudhuria mafunzo mwaka 2010. Akiwa na mapenzi ya kuendesha baiskeli, alivutiwa sana ushauri kwamba baiskeli isiyo ya chuma ni nyepesi na hivyo mwendo wake huzidi ile iliyotengenezwa kwa vyuma. Noordin ameajiri watu watano katika karakana yake. Aidha, yuko tayari kuwafunza vijana kazi hiyo ili nao waweze kujiajiri wenyewe.